Namna kwingineko, wacha tuangazie taarifa ya tanzia ambapo wakazi wa kijiji cha Malicha, kata ndogo ya Mayanja Kibuke, eneo bunge la Bumula, wameamkia kisa cha kushangaza hii leo ambapo mzee mmoja kwa jina Fred Wafula ambaye ana umri wa miaka 65 ameuawa nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 10 usiku na mtoto wake Samson Wafula mwenye umri wa miaka 28. Kulingana na majirani, mzee huyo alisikika akiitisha usaidizi baada ya mwanawe aliyemfanyia kitendo hicho cha kinyama kutoroka asijulikane aliko, ila juhudi za majirani hao kuokoa maisha ya mzee huyo hazikufua dafu.
Kwa majina ni David Nyongesa Barasa. Nimehuzunika sana kwa leo kupata ripoti kwamba papa ametungwa visu na kijana yake. Vile nilisikia saa 10 ya usiku nikakimbia kutafuta gari ili tusaidie ili tuokoe uhai wake. Lakini vile tulitoka kutafuta magari, tukatafuta pikipiki ikashindikana. Bahati mzuri tukapata gari, kupata gari kumpepa kumpeleka ndani na mzee anaaka. Nimehuzunika sana kwa vile mtoto kuua papa yake ni kitu kibaya sana. Mamisi wa vitengo mbalimbali watusaidie ili sirutiwe tena.
Hata mzee amelala hapa, mzee amekufa kwa uchungu, mzee amechinjwa tu kama kuku, na tunataka kuita polisi, tunataka kutoa ushauri na tuite polisi waje kwa haraka. Wamekuwa hapa, wamepeleka mwili, lakini tunataka uchunguzi ufanyike. Yule ambaye amehusika na ameua huyu mzee Fred Wafula aweze kuchukuliwa hatua kali ili aweze kuwekwa ndani.
Katika kuja, mnisaidie, mnisaidie na kufa. Mtoto amenichinja. Mtoto alikuja usiku tumelala na yeye, anaamka kweli kunichinja. Ona yenye amenifanyia, nimedungwa visu. Kimbia usiku wakakuja na makazini za wakakuja na watoto ambao wanamuita baba wa mzee Joseph. Vile walifika wakampata wakasema baba nini, akawaeleza tu vile alirudia kwamba Simon ndiye amenitendea hii. Na wewe kijana yake Simon haishi hapa. Mzee vile aliniuzia shamba alisema kwamba mama alienda na hao vijana. Wao wanakuja once once tu kumtembelea lakini hawakai na yeye.